Serikali imeahidi kwamba kufikia wiki ijayo italipa deni la shilingi bilioni 4 lililokuwa likidaiwa na hospitali kutoka kwa hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF ambayo ilivunjwa na kubadilishwa na kuwa mamlaka ya afya ya jamii ya NSHA. Vituo vya afya vilivyokuwa vinadaiwa chini ya shilingi milioni 10 vitakuwa vya kwanza kulipwa, huku vingine vikitarajiwa kulipwa kuanzia mwezi Julai mwaka ujao, fedha zitakapotengwa kufidia deni lote la shilingi bilioni 33 ambalo limesalia. Kulingana na waziri wa afya Aden Duale, malipo hayo yamejumuishwa katika bajeti ya nyongeza iliyopitishwa hivi karibuni, akisema kwamba bili zilizosalia zitakapothibitishwa basi zitaingizwa katika bajeti ya mwaka 2026 hadi 27 na kuanza kulipwa kuanzia mwezi wa Julai mwaka huu.
The supplementary budget that was passed, we have allocated 4 billion shillings, ready for payment next week. And these are people who owe the former NHIF between 1 shilling to 10 million. Verified, clean claims. The balance, which is being now verified, I have committed to Cabinet, and on behalf of the President, I'll put in the budget of 25, I mean 26, 27. So by July, ask me for those who their claims have been verified. So if you have not gone to SHA to go and verify between now and July, then don't blame me. So that is the story is closed. We will pay by July. There will be no more NHIF. 0 to 10 million will pay next week. 4 billion has been put in the supplementary budget. This progress is monumental. And as of yesterday, 14th April, and I want the President, Dr. Ngundu, to listen to me. As of 14th of April 2026, we have successfully registered 30.4 million Kenyans into the Social Authority and collected 169.19 billion shillings across all the funds, and we have disbursed.
Na huzuni na taharuki zimetanda katika